Mboga eti hizi tatu tu shilingi 200. Huko shuleni mlijifunza nini? Hivi mimi nashindwa kuelewa hivi vyuo vinawafundisha nini? Sasa kama chusi nimepitia madaftari yako ya chuo, eti mmeandika panzi ana miguu minga, panzi anapumulia fumbati.
Hey, mama.
Sasa mnajifunza mambo ya panzi atakusaidia nini kwenye maisha ya sasa hivi? Hebu nikuulize, panzi amekusaidia nini? Sasa huyo panzi ana miguu mingapi? Eh? Eti nyumba ni choo. Zitakusaidia nini?
Ndio tushafundishwa panzi ana miguu mingapi? Panzi anapumulia wapi? Na hiyo hivyo nyumba ni choo. Sasa hivyo vitu ndio elimu yetu Afrika mama. Hatuwezi kuikwepa, tofauti na elimu za wenzetu huko. Vitoto vidogo vinatengeneza simu kama hizi tulizoshikilia. Afu vinaingiza faida vingali chekechea. Sasa sisi mpaka chuo. Panzi ana miguu mingapi? Ni lugha tu inageuka.
Ndio mamilioni yote nilikuwa nalipa chuo kwa huo ujinga.
Ukitaka kusoma mambo ya maana usafiri uende nje. Yaani utoke bara la Afrika uende Marekani sasa ukajifunze. Lakini hapa kwetu hatuna hizo elimu kwamba mafuta ya oili yanachimbwa hivi ili kupata gesi ambayo iko kwenu hapa chini ya ardhi, mnafanya hivi na hivi na mitambo ni hii, tunapata gesi mpaka uende nje ya Afrika, sio Afrika.
Ndio maana mnarudi kutoka chuo mchumba nini? Mimi nikachua chuo, ukienda kusoma utarudi utakuwa rais, utarudi utakuwa mbunge, utarudi utakuwa mtu mkubwa hapa hata tiwa. Lakini hata mmoja hata baroso nyumba kumi tu ucha. Nilikwambia tuanzishe biashara ya kuuza uji bungeni ukakataa. Tungeweza kuuza uji kwa wabunge kama vile watata wengine wanauzaka uji huko bungeni. Uji unakoroga unakalima.
Ya kuuza uji bungeni mama, kweli ishatokea ni wabunge akauza. Ningekatalia ndio, sababu sijai kusikia wabunge wanakunywa uji bungeni.
Ukisungumuza usisungumuze. Tunalipa magharama zamani. Hicho mimi nimesoma la saba la zamani. Sisi wa la saba la zamani kipindi hicho cha Nyerere tulikuwa tuna akili ya maisha. Unaona hili chumba lililocheka sababu ya la saba langu. Lakini wewe tumesoma chuo, unaenda kusoma panzi.